Thalithan, jambo la tatu ambalo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akilisema baada ya swala, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, a'inni ala dhikrika, nipe nguvu kiumbe chako, nipe wepesi kiumbe chako, ala dhikrika, juu ya kukukumbuka na kukutaja wewe ya Allah, wa shukrika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na kuzitekeleza ibada zako kwa uzuri. Hapa Mtume anaomba msaada kwa nani? Kwa Allah jalla fi ula, amtie nguvu, amfanyie wepesi na urahisi wa kumkumbuka Allah jalla fi ula, lakini pia ampe urahisi na wepesi wa kumshukuru nani? Allah jalla fi ula. Pia ampe urahisi na wepesi ili aweze kuzitekeleza ibada za Allah kwa uzuri kama inavyotakiwa. Jambo la kumkumbuka na kumtaja Allah sio jambo rahisi kama watu wanavyodhani. Jiulize, tangu asubuhi mpaka sasa hivi umemkumbuka Allah mara ngapi? Umemtaja Allah mara ngapi? Kinyume na unapokuwa kwenye ibada ya swala. Wengi humkumbuka Allah tukiwa ndani ya ibada ya nini? Ya swala. Na maanisha unapokuwa uko nje ya swala, ni mara ngapi umekaa ukamkumbuka Allah, ukamtaja Allah? Au ni mara ngapi umerudisha ile shukurani kwa Allah jalla fi ula? Ni mara ngapi umelifanya hilo jambo? Hili ni jambo ambalo kwamba ikhwata liimani sio jepesi kama unavyodhani. Leo mwanadamu unaweza kumfanyia wema na akakosa kumshukuru. Sijui kama tuelewana. Na huyu ni mwenzako ambaye ule wema aliyokufanyia umeuona, umeuhisi ya kwamba ndugu yangu kanifanyia kitu kinachoitwa wema. Unakosa kumshukuru ndugu yako katika imani. Kama utashindwa kumshukuru ndugu yako unayemuona na aliyekufanyia wema ambao wauona, utaweza kumshukuru Allah? Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, yule ambaye hana uwezo wa kuwashukuru watu asijidanganye, hana uwezo wa kumshukuru Allah. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaomba apewe nguvu, apewe msaada na Allah jalla fi ula wa kumkumbuka na kumshukuru na kumpa nguvu ili aweze kuzifanya ibada za Allah vyema. Ad-dalilu min as-sunna, dalili kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Muadh mtoto wa Jabal, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, amesema inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam akhadha biyadihi wa qala, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, alimshika Muadh kwa mkono wake na akamwambia Muadh, ya Muadhu, ewe sahaba wangu Muadh, wallahi inni la uhibbuka, na apa kwa Mwenyezi Mungu hakika ya mimi mtume wako na kupenda wewe. Yani mtume anatangaza upendo kwa Muadh kwa ajili ya nani? Allah jalla fi ula. Hata mimi na wewe kama unampenda ndugu yako katika iman liajli llahi taala, usifiche upendo wako kwake, mwambie inni la uhibbuk, hakika yangu mimi nakupenda kwa ajili ya nani? Allah. Sasa mtume anamwambia Muadh, wallahi inni la uhibbuk, na apa kwa Mwenyezi Mungu hakika yangu mimi nakupenda Muadh. Faqala, mtume akasema kwa mara ya pili, wallahi inni la uhibbuk. Anathibitisha kwa mara ya pili, na apa kwa Mwenyezi Mungu hakika yangu mimi nakupenda Muadh.
Faqala, akasema Mtume, usika ya Muadhu, na kuusia na kupawasia ewe Muadh, la tada'anna fi duburi kulli salatin taqulu, usiache mwisho wa kila swala ya faradhi kuyasema maneno haya. Anamwambia Muadh maneno gani? Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba msaada kwako. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unipe nguvu ya kukukumbuka wewe Allah na kukushukuru wewe Allah, na unipe nguvu ya kuweza kuitekeleza ibada yako vyema. Hata ile swala ambayo unayoiswali sio kwa uwezo wako ya jamaa, ni kwa uwezo wa nani? Allah jalla fi ula. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Allah akupe nguvu ili uweze ile ibada yake kuitekeleza vyema. Ni wangapi wanaswali lakini wanalipua lipua tu, kalghurabi, kama mfano wa nini? Wa kunguru. Hana khushuu, unyenyekevu kwenye swala hana, atumaanina, utulivu kwenye swala hana. Yeye anaswali akili yake yote iko nje katika msikiti. Anataka nini? Anataka kuikimbilia dunia. Na huu ndio mtihani ambao tupo nao baadhi ya sisi Waislamu. Hadithi hii imepokewa na An-Nasai kwa nambari 53 kwenye kitabu chake nambari 3. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sunani Abi Daud kwa nambari 1522.